Zingine jifunzeni kuwa na breki. Huu mdomo umeponza wengi wasifanikiwe.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani wewe ukiahidiwa tu tutakupa mtaji, ndio kila anayekuja, hey, namshukuru Mungu nimeahidiwa nitapewa mtaji.
Ndio.
Namshukuru Mungu nitapewa mtaji muda si mrefu.
Amen.
Ukizunguka huku na huku, namshukuru Mungu nimeambiwa nitapewa mtaji. Ukiahidiwa tu kuna kazi pale utakuja kuanza, ndio mtaa mzima. Namshukuru Mungu kukaa nyumbani mwisho naenda kuanza kazi.
Amen.
Namshukuru Mungu kukaa nyumbani mwisho naenda kuanza kazi. Unayemwambia hana kazi, kwa nini asikuloge?
Amen.
Jifunze kunyamaza kimya.
Amina.
Wanaofanikiwa wananyamazaga kimya.
Amina.
Nenda angalia mtu anayejenga gorofa, sema amina.
Amen.
Anazungushia mabati usijue kinachoendelea ndani.
Amen.
Anajenga, unapita pale, pana nini hapa? Au wanachimba kisima eh? Watu wana siri, usikute anachimba kisima. Unakuja kushtuka gorofa limefika hapa. Hey, ni gorofa mpaka ukaloge ashamaliza mwenzako.
Amina.
Jifunze kuwa na siri utafanikiwa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe ni binti umetongozwa tu leo. Hey, dia nini ninakupenda, unaanza kuposti mtandaoni. Hey, chama cha ubachela basi.
Amina.
Chama cha ubachela basi. Wanaanza kukupeleza ombea wenzako. Kulikoni Margaret? Nyie kusoma mjui hata macho akona picha amoni. Amoni nimeanza kuwa mweupe mweupe sasa hivi. Nimempata. Umempata nani? Yule mbavu. Unamwona yule mbavu mtaani? Mrefu mrefu hivi ana kifua kikubwa kama amelogwa.
Amina.
Kumbe unayesema yule ndio ana kifua kikubwa ndio wenzako wanammendea yule yule pia.
Amen.
Unasikia haya hongera. Sio hongera, wanaenda kukuloga.
Amina.
Unamkuta mama aliyelogwa anafanya biashara, akitoka tu pale, namshukuru Mungu mwezi huu wote napata faida. Namshukuru Mungu napata nini?
Faida.
Unajiloga mwenyewe.
Amina.
Unajiloga mwenyewe.
Amen.
Unatamani uonekane wewe ndio mzuri kijiji kizima.
Amen.
Unatamani wewe ndio uonekane peke yako una ndoa. Wewe ndio uonekane umezaa. Ndio maana mnaponza watoto wenu wanalogwa. Kwa nini? Kila ukikaa unaanza kale katoto kangu kahepe kana komwe ila kana akili nyingi. Darasani kana kwa kwanza kila siku. Unayemwambia mtoto wangu anakuwa kwanza kila siku, wa kwake alikuwa wa mwisho. Kwa nini asimfyatue mtoto wako?
Amen.
Muangalie yule mama ambaye hana break. Akikaa hehe, mimi mume wangu ananipenda. Kila siku ananiachia 20,000 ya matumizi. Akija ananiletea zawadi, ananibeba ananiambia wow my dear. Unayemhadisia hivyo jana usiku alikuwa anachezea makwenzi. Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Afu unamwambia jana mimi kanikumbatia, kanibeba, kanitoa sebuleni, kanibeba, kanipeleka chumbani. Anaanza kufanya macho hivi. Ah, sawa, heri yako wewe. Akitoka hapo anaenda kumpigia bibi. Bibi wananinyima amani. Wananinyima amani, fanya kama upendavyo. Unashangaa mume anakuja unamkimbilia. Hey dear, nipishe nipite, nimechoka ndakunasa makofi muda si mrefu.
Amen.
Sasa unasa makofi nimekosa nini? Mdomo wako umekuponza.
Amina.
Ufunze kunyamaza kimya na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Moja kati ya nguvu ambayo Mungu anatembea nayo ipo kwenye ukimya.
Amen.
Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, kwa nini mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waache kupiga makelele, waache kulia, waendelee mbele, maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza
Kimya.
Muda mwingine adui anajua mambo yako ni kwa sababu we mwenyewe ni lopolopo. Akikuchokoza kidogo unakuja kuambiwa hehehe, Mbiki amekusema moja vitu. Anijui, nitamuonyesha. Nina mjomba wangu. Nyamaza kimya, sema amina.
Amina.
Ukiona watu wanakuongelea wewe sema kumbe na mimi nina matunda.
Amen.
Mungu amenibariki naonekana. Kumbe nyota ninazo.
Amina. Amina.
Mafanikio ninayo.
Amen.
Hivi from nowhere tukuseme wewe hauna kitu, wewe ni nani? Tukaushe mate bure. Sema tena amina.
Amina.
Ukiona mtu anakusema vibaya, kuna mahali ameona wewe unamzidi.
Amen.
Amina.
Tatizo hawezi kuja kukiri hadharani kwamba jameni Makalemba amenizidi, amenizidi kila kitu. Ataanza kukunanga.
Amen.
Na wewe kisha ligundua unamwambia Mungu we zidi kunistawisha.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu. Tatizo hamjui kuwakera maadui zenu. Na ndio maana wananenepa. Hamjui kumkera nani?
Adui.
Adui, ndio maana ananenepa.
Adui usishindane naye. Anapoanza kushindana wewe, akianza kutoa maneno mengi, we mpuuze. We nini? Mpuuze. Anaposema huyu analinga, huyu analinga, kesho vaa vizuri afu pita mbele yake, afu unanukia. Pita mbele yake. Anajifanya ananukia huyu, anajifanya ananukia huyu. Wakati anakunanga, kesho badilisha nguo nyingine, pita pale pale tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Anasema oh, hizi ni hela tu, ni moto wa mabua, atafilisika muda si mrefu. Mwambie Mungu, nipe mafanikio zaidi.
Amen.
Mungu anakufanya unaenda unaanza kuinuka.
Amina.
Tatizo hujui kumkera adui yako, unatamani kushindana naye.
Amen.
Ukisema vibaya na wewe unaanza, hajui mimi ni Mzaramo, nitamsema nitamsuta. Achana mambo ya Uzaramo. Akikusema vibaya wewe piga magoti, mwambie Mungu, nimekuachia huyu, mshughulikie.
Amina.
Nataka nitangaze neema kwa binti mmoja hapa.
Amen.
Umedharaulika, inatosha.
Ndio.
Kuanzia hapo nenda ukaheshimike kwa jina la Yesu.
Amina.
Umetukanwa, inatosha.
Ndio.
Mungu aonyeshe baraka na nguvu zako kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wamekusimanga, inatosha.
Amen.
Yaashe yale masimango yao. Mungu anaenda kukuinua, unabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa nini kulia? Unahisi haiwezekani? Nani aliyekuhubiria kwamba haiwezekani? Nani aliyekutangazia kwamba haiwezekani? Ameshindwa yule, sio Mungu. Sema amina.
Amina.
Sio Mungu. Mungu anaweza shida yako.
Amen.
Na kutamkia unapotoka hapa, nenda ukakutana na baraka zako na habari njema kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mungu mpenda yule mtu mwenye imani.
Amen.
Mtu mwenye imani pasipo na njia anasema mimi navuka hapa.
Amina.
Mtu mwenye imani wanapokwama wengine, yanasema mimi naendelea mbele.
Amen.
Mtu mwenye imani wanaposhindwa wengine na kukaa chini, yeye ndo anainuka pale pale. Sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Ukipewa nguvu za baraka nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.